Hii hapa ni taarifa kubwa na taarifa njema kwa wale wote mashabiki wa klabu ya Young Africans. Tunajua sasa hivi Young Africans kumekuwa na migogoro pamoja na hali za sintofahamu kwa mashabiki wenyewe pamoja na hata uongozi wa timu kwa ujumla, na haya yote yametokea kutokana na kupanganyika na kutofanya vyema kwa timu ya Young Africans. Young Africans imeweza kupoteza michezo kadhaa tumeiona, lakini pia ukitazama kiufundi namna ambavyo michezo ile imepotezwa utagundua kwamba sio makusudi, bali tu ilikuwa sio bahati ama alikuwa sio muda wao na nafasi kwao Young Africans. Mimi kwa ujumla naweza nikasema ni masuala mazima tu ya michezo, kwani hata Simba Sports Club walikuwa wakipitia mfumo pamoja na msimu huu mbaya kwa upande wao, na sio kwamba alikuwa wanapenda, bali ilikuwa tu ni wakati. Katika soka kuna kipindi kigumu, lakini pia kuna nyakati nzuri. Sasa bila kuchelewesha muda na kukupotezea wakati, twende moja kwa moja kwenye yale ambayo yametufanya leo tusogee hapa kwa pamoja na kukuelezea. Gamondi ilikuwa anatakiwa aondoke Young Africans, na uvumi huu ulianza mapema kuongelewa huko online mitandaoni, lakini kutokana na jinsi ambavyo katiba za timu lakini pia na mifumo na department lakini pia uongozi kwa ujumla wa Yanga umekaa na kujadili na kuweza kuweka meza moja zaidi kwa ukaribu na Miguel Gamondi kama mwalimu mkuu wa Yanga, kocha huyu na kuweza kuzungumza mengi, na wakaja na taarifa kwa umma ikidai kwamba kocha Miguel Gamondi bado yupo sana Young Africans na mkataba wake bado unazidi kuunguruma. Hivyo basi mashabiki wasifate taarifa za upotevu pamoja na uzushi ambazo wa mashabiki wa timu nyingine wamekuwa wakizitengeneza na kuzihamasisha na kuziaminisha kwa watu kuonekana ni za kweli, kitu ambacho hakina ukweli hata kidogo. Kocha Gamondi bado yupo na wameweza kuintroduce ama ameweza kuonyesha na kuweza kutangaza mifumo mipya ambayo atakuja nayo. Hiyo mifumo unaambiwa ni mifumo hatari na mikubwa zaidi, na kama tunavyomjua kocha huyu huaga akiliamua lake analiamua kweli, na skills zake kwenye ufundishaji wa soka amezibobea. Ana uzoefu mkubwa takribani zaidi ya miaka 10 kwenye tasnia hii ya ualimu. Hivyo basi kwake sio swala dogo kuweza kufanya kazi na timu kubwa kama Young Africans, na hata hivyo yeye mwenyewe tunajua ni ametoka mbali huyu, amepanda ndege kadhaa kuja hapa kufanya kazi ya kunyosha timu na kuweza kupata vikombe.